Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'a min kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tashau. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutazungumzia faida za nyama ya ndege, faida za nyama ya ndege. Naam, ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa miongoni mwa starehe watakazopewa watu wa peponi ni pamoja na kula nyama za ndege kama Allah alivyoeleza katika Suratul Waqi'a aya nambari 21. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa lahami tairin mimma yashtahun. Allah anasema na watu wa peponi watakula nyama za ndege, walahami tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahun, kama vile wanavyotamani, kama vile wanavyotamani. Kwa hivyo miongoni mwa starehe za watu wa peponi watakuwa wakila nyama za ndege. Wa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, na kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume amesema, atyabul laham, nyama bora zaidi. Atyabul laham, nyama bora zaidi, lahamu tairi, ni nyama ya ndege. Hadithi hii imesimuliwa na Ibnu Maja. Hadithi hii imesimuliwa na Ibnu Maja. Sasa wanawazuoni wanasema, akiwemo Al-Imamu Al-Alimu Al-Allama Jalaluddini Abdurrahmani Suyuti rahimahullahu taala, anasema lahamu tairi akhafu min luhumil an'ami, anasema nyama ya ndege, nyama ya ndege au nyama za ndege, luhum, luhum ni jamu ya lamhu, lahamu, ni jamu ya lahamu. Anasema luhumu tairi, nyama za ndege, akhafu, asili yake au tabia zake ni nyepesi, min luhumil an'ami, ukilinganisha na nyama za wanyama wa kufugwa, ukilinganisha na nyama za wanyama wa kufugwa, wa ghairiha, na wengineo. Anasema wa ajwaduha, na nyama bora zaidi katika nyama za ndege ni luhumil farariji, ni nyama za vifaranga vya kuku, wadarariji, na vifaranga vya njiwa. Yani nyama bora zaidi katika nyama za ndege upate nyama za vifaranga vya kuku na nyama za vifaranga vya njiwa. Na wanasema wanawazuoni huyu mwanawazuoni Jalaluddin Suyuti anasema nyama ya ndege asili yake ni joto, unyevunyevu, yani haratun rutbatun khafifa, na wepesi, mu'tadila, lakini pia ni ya wastani. Wabakiha, na nyama zingine, binisbati ilaiha, ukilinganisha na nyama za ndege, radiun, ziko chini ya kiwango. Yani nyama ya ndege ina kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama unapata wasaa wa kula nyama za ndege, wale waliohalalishwa kula nyama za ndege, utapata faida nyingi sana. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.